Nimekuonea huruma kwa sababu ukilala nje utapigwa mtungo, wanaume watakupiga mtungo.
Sawa.
Nikaona huyu atafutiwe chumba kwanza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, nipo hapa na Tina. Kama kawaida, kuna taarifa ambayo nimepewa na miongoni mwa watazamaji. Kuna jambo ambalo ameniagiza na ndio maana nimemfuata tena usiku huu kuweza kukaa naye hapa ili tuweze kuzungumza kama kawaida, kwa sababu yupo mazingira haya haya nyumbani hapa hapa kwa kina Happy. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tukae hapa juu kwenye kibaraza tuweze kuzungumza ili niweze kujua nini kinachoendelea na maamuzi yake mpaka hivi sasa. Lakini pia jambo la mwisho ni kilete kile ambacho nimeagizwa kuja kuzungumza na huyu, lakini pia na huyo mtu ambaye anataka kuzungumza naye. Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Zatoka asubuhi.
Nzuri tu.
Naona bado upo hapa.
Eh, nipo.
Sasa mbona nguo umevaa nguo kwa waziwazi, nywele wazi. Kwa nini unaishi haya maisha?
Begi langu kuna sehemu nimeipeleka, nimeenda kule, nakuta mtu wenyewe hayupo. Nampigia simu hapatikani.
So point yako ni nini hapo? Yaani kwamba kumpigia simu apatikane alafu
Nilifuata nguo.
kwa maana yake kwenye nguo ambazo kwa umevaa leo hiyo ulikosa hata kanguo kakufunika juu.
Sina nguo eh. Lakini nimefika pale kwake, nikuta mlango umefungwa, nikawa nampigia simu hapatikani. Nikamuuliza pale jirani yake, nimeambiwa katoka tangu asubuhi.
So unajisikiaje lakini mtu mkono hapo hapo shavuni? Unajisikiaje unapokuwa uko wazi kama hivi, bega lote liko wazi, mgongo wote hadi uko wazi? Yaani kwa nini unavaa nguo ya design hii wakati ni mtoto wa Kiislamu, unatakiwa utulie, uwe na unajistiri na kila kitu. Unajisikiaje kuwa wazi hivi?
Kawaida, ila na si nguo tu nimevaa. Kwani nipo uchi?
Kawaida.
Si nguo tu kawaida nimevaa.
Hivi ushe kusoma dini wewe?
Eh, najua.
Okay. So kwa sisi Waislamu, nimekumbuka wewe sio Muislamu. Kwa sisi Waislamu ukikaa hivi maana yake uko mtupu.
Najua kweli.
Unafahamu hilo?
Naijua.
So ukisema ni kawaida na hii pia nayo ni nguo, ni kama vile kakiburi fulani hivi cha kijinga ambacho hakana faida.
Sasa nitafanya, nimeenda kuchukua nguo zangu kule mkuta mtu hayupo.
Wakati unavaa nguo zako ulivyoweka hii mwilini, si ulikuwa na nguo zako zote pale?
Ndio.
Sasa kwa nini usichukue hata kitenge au kanga au nguo yoyote hata ile asubuhi nikukuta nayo? Kwa nini usingechukua ukaweka mwilini hapo?
Matu nilivyochukua hizi nitaka kwenye mfuko nikaja nabeba mtandio, kwa mtandio sijabeba nimesahau. Basi.
Ila nikwambie kitu kimoja, yani yako ka ujeuri chako wakati kufikisha popote yani. Huo ujeuri ambao unaishi nao mpaka sasa hivi hauwezi kukufikisha popote. Yani hilo kaa ukijua. Watu wanakuuliza kwa nini una kiburi? Yaani kwa nini una majibu ya ovyo? Kwa nini yani? Ni mtu ambaye unakosea lakini hautaki hata kujishusha. Kwa nini wewe uko hivyo?
Hamna bwana, mimi sina kiburi.
Kwa nini unadharau? Yaani hiyo dharau inakusaidia nini? Yaani faida ya dharau yako ni kitu inakupeleka wapi sasa? Eti. Yaani kwa nini unakosea alafu unataka watu wakuelewe? Yaani kwamba nimeshakosea, siombi msamaha na nataka mnielewe hivyo hivyo. Yaani kwa nini yani?
Hamna.
Unajua maneno ya watu yakiwa mengi sana, watu zaidi ya mmoja na kwa kama laana.
Najua ndio hilo.
Watu zaidi ya 1000 wamecomment kuhusiana na wewe na kila aliyeandika chochote pale na kulaumu wewe. Wewe huoni kama ni watu wengi sana?
Naona.
Eh?
Naona.
Haujihurumii labda? Unawafanya watu wanatamka hadi maneno ambayo ni magumu. Kuna mtu mwingine akaniambia, huyo si hatutaki kumuona hapo nyumbani. Kama hana pa kwenda, atoke akazurure kama ambavyo alikuwa anazurura siku zote. Atakutana na watu wa kufanana naye wakaanza safari ya maisha tena. Imagine mtu kakuchoka mpaka anafikia hatua ya kuongea hivi.
Ah.
Eh?
Hamna.
Wewe unadhani unachokifanya ni kizuri?
Hapana, sio kizuri.
Eh?
Sasa kwa nini bado unaendelea kuwa haya mazingira? Umepeleka begi ulipolipeleka huko, kwa nini unaendelea kuwa haya mazingira? Sababu kubwa ni nini? Unadhani labda kuna msamaha wote utatokea?
Sina sehemu ya kukaa kaka.
Hauna sehemu ya kukaa kaka.
Begi tu nimehifadhi kwa jirani hapo.
Kwa nini usimuombe akuhifadhi pia?
Anakaa na mume wake. Anakaa na mume wake.
Kwani mtu hawezi kukusaidia kwa sababu anakaa na mume wake?
Chumba chenyewe kimoja, na maana chumba vya mjini, chumba kimoja anakaa na mume wake. Na mimi nikakaa pale pale haitowezekana. Ni kama tu nihifadhi begi langu. Nikiwa na shida ya nguo naenda pale nachukua nguo nabadilisha.
So utaendelea kuchina hapa nje hapa mpaka lini?
Nitaishi sasa, nitafanya, sina sehemu ya kukaa.
Sisi hatutaki kukuona hapa nje.
Kwa kina Happy amenikataza kuingia, nitafanyaje?
Na hautakiwi hata kuwaomba. Mimi si nishakwambia usiwepo haya mazingira.
Ndio nitazurura tu mtaani, nitafanyaje?
Sasa mbona kila ninapokuja nakukuta hapa kama unaweza ukazurura mtaani? Si uende kwenye zile baa ulikuwa unashindwa na kunywa pombe. Sasa hivi amekukataa tena. Si ulikuwa unasema ukienda sehemu yoyote wewe pombe unanunuliwa kila kitu unapewa. Si ndio wewe? Yeah? Napokusemesha ni bora unijibu. Wewe si ulisema popote unapoenda unanunuliwa, sio pombe, sio chochote, hautumii hela yako hata shilingi 100, sio wewe?
Mimi hapa.
Sisi hatuhitaji kuendelea kukuona hapa. Na endapo mpaka kesho ukaendelea kuwa hapa, kaa ukijua mimi nitaenda kukushtaki. Nitaenda kutoa taarifa serikali za mtaa, nitaenda hata polisi, ili tu wenyewe waamue, sheria ifuate mkondo wake. Mimi siwezi kuendelea kutamani kukuona ukiwa uko hapa. Nina uwezo wa kutumia tu mabavu nikakutoa na nini, lakini kwa sababu naheshimu sheria na kuheshimu wewe, naheshimu na mifumo ya sheria kwamba mtu anapokosea lazima utoe taarifa polisi na hata serikali za mtaa na sehemu zingine. Ndio maana hata sijakugusa wewe. Tunakuomba usionekane haya mazingira.
Sasa mimi nitaenda wapi jamani?
Kwani siku zote ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa Moshi.
Sasa uko Moshi, kwa nini usirudi sasa?
Kule maisha magumu, nimeamua nirudi Dar.
Sasa da, kwa nini usirudi pale kwa shangazi yako ambapo ndo sehemu ambapo mama yako alikuwa anaishi na familia nzima mpaka dakika ya mwisho mama yako anafariki akiwa yuko pale pale? Kwa nini usirudi pale?
Pale siwezi kurudi maana tuongee na shangazi.
Sasa sisi hiyo natuhusu nini?
Mtu nitabaki mtaani hapa hapa, kama kunishtaki anishtaki.
Unasema?
Kanishtaki tu, siingii ndani mwenu wala nini. Na shida zangu nje.
Hivyo uone hata majirani hapa na kutenga tenga tu, wakiniona hata mimi mwenyewe wanakaa mbali, hata kama aliniona mimi akiwa anaongea na wewe anainuka, uone kama hata watu wanajishtukia kukaa karibu na wewe. Hauoni aibu? Hauoni kabisa kwamba hichi kitu kinachoendelea hapa watu hawa wanitaki, basi tu wananivumilia kwa sababu anashindwa kuniambia? Uone hicho kitu? Hauoni wewe masaa yote unakaa nje tu kwa watu, watu wakiingia wanakuacha nje, wanafunga milango yao wanaondoka, wewe unabakia hapa nje. Hauoni aibu hiyo? Saa hizi hapa ni saa ngapi jamani? Saa 3:52 hii hapa. Saa 3 usiku na dakika 52 upo nje. Watu wote, watoto wote washaingia ndani, wewe umekaa hapa. Umekuwa mlinzi wa nyumba za watu. Si uende hata ile baa unaposhindaga ukaombe hata kazi pale. Maana ndio maisha uliyochagua. Maana kazi zote nzuri umezishindwa. Sio biashara za mgahawa. Mdogo wako alikwambia dada tufanye kazi, wewe nenda usiku kafanye kazi za migahawa, alafu mimi naenda asubuhi. Mnapokezana kwamba bwana wewe utakapoingia na watoto mimi natoka naenda kufanya kazi. Umeshakubali wewe?
Kazi mimi nataka sana, sijapata bado.
Unachagua kazi. Mbona mwenzako anapata kazi?
Mimi sichagui kazi, sijapata tu kazi. Nikipata kazi nitafanya.
Wewe ngapi mdogo wako ashakutafutia kazi na hujawahi kuzikubali? Na kuna kazi zingine unafanya siku ya kwanza ya pili umeshaacha.
Mimi kazi sijapata.
Happy kashakutafutia kazi ngapi?
Hajawahi kunitafutia kazi.
Hajawahi kutafutia kazi eh?
Ndio.
Kwamba mimi sifahamu mpaka anapoenda hadi zile shele alizokuwa anaenda kuombea kazi migahawani na sehemu zingine, unadhani mimi sifahamu?
Hajawahi kunitafutia kazi, mimi ndo nakwambia sasa.
Kwa hiyo sasa hivi kakusingizia.
Ndio muongo.
Sasa kama muongo, kwa nini unataka kuja kuishi kwenye nyumba ya muongo? Tuanzie tu hapo. Wewe umeshamwona mdogo wako muongo anakusingizia, sio mkweli, si ndio?
Ndio, sio mkweli, aongee tu kweli, mimi kazi hajawahi kunitafutia kazi yeye.
Hajawahi kutafutia kazi.
Hajawahi, ndio.
Sasa kwa nini unakuja kuishi kwake? Kwa sababu pale sio nyumbani, pale ni kwa Happy pale.
Nimerudi sina sehemu ya kuelekea, ndio maana nikaamua nirudi.
Hauna sehemu ya kuelekea.
Ndio.
Utajishusha kwa nani sasa?
Nitaomba msamaha hata kwako.
Mimi sasa msamaha nimekukataa kabla hata hujaniomba.
Sawa, nitahangaika mtaani.
Na usije ukadhani ukiongea maneno yako ya huruma unahisi labda mimi naweza kukuhurumia. No. Mimi siwezi kukuhurumia. Si tunarudisha ulichotupa. Kila ambacho ulitupa ndicho ambacho na sisi tunakurudishia. Kama ulitoa 50, kama ukijua 50 hiyo hiyo utakayoipokea. Sijui unanielewa ninachokisema?
Nikuelewa.
Sasa mimi ninavyokushangaa hapo, nakaa unazunguka zunguka, unaanza kujitetea tetea, unatiatia unyonge, usije ukajua mimi nakuhurumia au watazamaji wanakuhurumia. Hakuna mtu hata mmoja anayekuhurumia. Hata maneno anasemaga asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na ulimwengu. Wewe umechagua kufunzwa na ulimwengu. Umeenda huko, umeishia tu kuharibuliwa haribuliwa, umerudi hapa hauna direction. Unanielewa? Hauna direction. At least hata ungekuja basi hata na vinywele vya 10,000 umesuka vizuri, At least hakuna chochote kilichobadilika kwenye maisha yako. Uone kama unajidhalilisha, watoto wote wanajua tabia zako, watu wote wanajua tabia zako.
Utajua wenyewe bwana.
Watajua wenyewe. Hiyo sasa ya watajua wenyewe ndio inasababisha mpaka sasa hivi uko nje hapa. Hakuna mtu yote anataka uingie kwenye nyumba yako.
Sawa, nitahangaika mtaani tu.
Sasa huko mtaani ndio ungeenda usiwepo hapa. Mimi ambacho nakipigania, wewe usiwepo haya mazingira, kwa sababu haya hayahusiani na kule mlipokuwa mnaishi. Na ndio maana mimi sihitaji wewe kukuona hapa. Na bahati mbaya zaidi unashinda kwenye hizi ngazi za nyumba hii hii ambayo tumeipanga. Sasa kwa nini unafanya hivyo?
Sasa sababu kitu gani? Mimi ndani kwenu siingii.
Sisi hatutaki kukuona mazingira ambayo tumepanga. Kwa nini usiende nyumba zingineyo? Yaani kwa nini masaa yote nikija nakukuta juu ya ngazi, chini ya ngazi, ngazi ya tatu, ngazi ya pili, ngazi ya kwanza? Kwa nini iwe hivyo?
Nitaondoka basi kwenu, tutoe utata, nitaondoka.
Toka lini unasema na hujaondoka mpaka sasa hivi?
Nitaondoka, sitaonekana mazingira ya hapa hapa.
Wewe toka jana sijui juzi uko hapa pa.
Ndio nikwambia nitaondoka.
Utaondoka muda gani?
Nitaondoka kwa muda wangu.
Sasa sikiliza. Sawa eh? Kwa sababu wewe ni jeuri, mimi nimekuja hapa na maagizo maalum. Sawa eh? Nimekuja na maagizo maalum. Mama tu wa watu kajitolea akasema anakufukuza kwa pesa. Sijui unanielewa? Kuna pesa hii hapa nimepewa. Mtazamaji, nimepewa shilingi 150,000, sawa, na mama ambaye kaniagiza nimpe huyu pesa aondoke haya mazingira, akapange. Hii pesa itampa chumba, godoro la kulalia au jamvi au chochote kitakuwa hakituhusu. Shida yetu sisi au shida ya huyu mama ni kwamba hataki awe mazingira ambao wanapatikana Happy pamoja na wadogo zake. Hicho ndicho ambacho kimesababisha nimepewa 150,000. Sijui unanielewa wewe?
Ndio.
Huyu mama kwanza mimi nimemshangaa sana, nimemshangaa na nimemhurumia sana. Yaani ameamua kupoteza hela yake kwa ajili ya kumtolea Happy tatizo. Na hapa ndo inanifanya mimi najifunza kwamba kumbe kuna uwezekano wakati mwinginewe ukatumia gharama na pesa zote kuliondoa tatizo. Amethamini zaidi amani, ameona amani ni bora zaidi kwenye familia ya Happy kuliko matatizo. Wewe kwenye hii familia ni tatizo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wewe ni tatizo, hatujui umekuja na lipi. Unanielewa ninachokisema?
Ndio.
Toa mikono machoni, si hatutaki excuse. Toa mikono machoni. Kila mtu aone jinsi ambavyo ulivyo na tabia za ajabu. Umeamua kujidhalilisha mwenyewe kwa nafasi yako. Hii pesa hii, unaiona hii? Maagizo yake upange chumba. Hii ni shilingi 150,000. Nyosha mikono nikuhesabie. Nyosha mikono kama unaomba. Rudisha mikono nyuma. 10,000. Ole wako pakuche kesho nikukute hii mitaa. Ndio maagizo ambayo nimepewa. Hii ya kwanza shilingi 10,000. 20,000 hiyo. Sasa ole wako nikukute kesho huko hapa. Unamchekea nani? Unaniona mimi mjomba wako eti? 30,000 hiyo. Nisikilize, afu mimi sitaki utani.
Mi sina mudi kabisa ya kucheka na wewe. Mi nakurudishia ulichotupa. 30,000 sasa hivi. 40,000, rudisha mikono nyuma. Egamio. 40,000, nyanyua mikono juu. Jamani, nampa shilingi 150,000. Hii nimetumiwa na huyu mama, amesema hataki kumuona Tina mazingira ambayo anaishi Happy pamoja na wadogo zake. Kaamua kuitoa sadaka pesa yake kwa ajili ya kuwalinda ile familia. Ameona kabisa kwamba hili ni tatizo. Alitakiwa kuwa haya mazingira. That's why kanitumia hii pesa. Kanitumia 155,000, nimetoa 150,000, ndio hii ambayo tunahesabu. Hapa tayari ngapi? 40 eh? Nguvu za kuongea kujua idadi ya pesa unazo. Haya, 50 hiyo, 60, 70, 80, 90, laki 1, 2, 3, 4, tumezidisha moja. Iko hapo jumla 150,000 hapo. Ile uliyosema 40,000 maana yake ilikuwa tayari 50,000. Nimekupa shilingi ngapi?
150,000.
Eh?
150,000.
Kazi ya 150,000 ni ya nini?
Nakwenda kupangia chumba.
Eh?
Nakwenda kupanga.
Utaondoka hapa uondoke?
Nitaondoka.
Masuala ya kula, kulala, vitu vyake ndani na chochote sisi hakituhusu. Hautaki kuwa haya mazingira.
Sawa.
Hatutaki kukuona kule ambapo ulikuwa umeplani kwenda, nenda kafanye maisha yako. Hatutaki kukuona hapa kwa Happy. Unanielewa?
Ndio.
Sana mpigie simu muhusika aliyotoa pesa ili uongee naye. Unanisikia? Huyu anaitwa Mama Olivia ambaye yuko Marekani, ametuma hii pesa kwa ajili ya kumfukuza huyu hapa. Maana hili sio swala la kusema kwamba unamsaidia. Tunamfukuza. Tumeona anatujazia jazia nzi hapa, hana pa kwenda. Ametoa hii pesa ili amuondoshe. Nampigia hapa tumsikie, sababu alisema pia anataka aongee naye. Inaita. Hello?
Halo? Halo?
Shikamoo.
Marahaba, unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri kabisa.
Au nitoe earphone?
Nakusikia vizuri kabisa.
Oh, okay.
Haya, niko na huyu binti hapa.
Yeah. Niambie.
Niko na huyu binti hapa, nimeshamkabidhi shilingi 150,000 kwa ajili ya chumba ulichosema pamoja na vitu vyake anavyovijua.
Okay. Yeah.
Huyu hapa, ongea naye, anakusikiliza.
Okay.
We na umjibu. Usipomjibu kikaa kimya anachukua pesa hii.
Oh.
Unanisikia?
Yani Tina anaitwa Tina huyo eh?
Ndio, ndio.
Tina, we ni mtoto wa kwanza waliwa. Kama mimi first born, lakini nawakumbatia wadogo zangu kama kitu gani, nishakuwa mtu mzima.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu unapozaliwa mzaliwa wa kwanza, Mungu anakuwa amekuweka pale kwa sababu.
Ndio. Ndio.
Yaani umeniuzi sana Tina, mambo unayoyafanya. Mi nilikuwa nachangia toka mamako anaumwa. Tina, umemwona mamako anaondoka na kuachia wadogo zako, leo unaenda kumtesa mdogo wako kweli Tina, eh?
Ndio. Sawa, nimekuelewa mama.
Unaenda kumtesa eh?
Nimekuelewa.
Sasa nachotaka kukuambia Tina ni hivi, rafiki yangu, hakuna watu washenzi kama hao wanaume unaowachukua.
Ndio.
Wanakuchezea, wanakuvua, wanakuacha.
Ndio.
Hebu weka akili yako, kumbuka kwamba wewe una mtoto. Mtoto anahitaji malezi ya kwako mwenyewe mama. Mi sitaongea sana leo, naongea machache tu.
Sawa.
Nataka ukatafute chumba, alafu baadaye mtoto wako ukae naye, utafute kitu cha kufanya. Utakuwa nani, Zaili atakuwa na kumonita.
Sawa.
Utakapofanya vizuri, mimi najua nitakusaidia nini. Nataka ubadilike tabia yako. Watu wengi wamechukia sana.
Sawa.
Badilika tabia yako na uache kiburi. Watu wengi ambao wenye kiburi uwaga hawafanikiwi hata siku moja kwenye maisha.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio, umenisikia?
Nimekuelewa.
Wanaume wamekupiga matukio mabaya sana, mawili matakatifu. Uliyezaa naye huyo ni mtu wa kwetu. Haya, haya, huyu mwingine sijui mtu wa wapi, anakukimbia. Yaani unashuka thamani,
Sawa.
unashuka thamani.
Umesikia mwanangu? Naomba ubadilike.
Nimekuelewa.
Mi nitakuwa naongea na Nanzaili aniambie unaendeleaje. Achana na marafiki. Siku ukilala kitandani, rafiki hutomuona. Siku uko kitandani unaumwa, ndugu nani au nani hutowaona hao wanaume. Huyo mdogo wako ndio atakayehangaika na wewe, Happy ndio atahangaika na wewe, lakini siku uko kitandani hutomuona mwanaume hata mmoja, nao marafiki unaenda kunywa nao pombe. Alafu acha kuwa na mkono mrefu. Ile hela iliyokuwa imetumwa ilikuwa kwa ajili ya watoto wadogo zako pale, na kuomba.
Sawa.
Umesikia?
Nimekuelewa.
Okay, naomba ubadilike tabia, uwe mnyenyekevu. Nimekuonea huruma kwa sababu ukilala nje utapigwa mtungo, wanaume watakupiga mtungo.
Sawa.
Nikaona huyu atafutiwe chumba kwanza. Kwa hiyo nenda kapate chumba ukakae huko katika chumba, alafu nitajua nani Zaili atakuwa na monitor, nitakuwa naongea na Zaili, vipi huyu, vipi huyu, alafu nijue mimi nitakusaidiaje.
Sawa, nashukuru.
Umesikia? Ah, Zaili, mimi sina mengi ya kuongea, nadhani atakuwa amenielewa.
Nashukuru sana, asante.
Asipo nini, hii bahati atakuwa ameitupa mkono.
Kweli kabisa. Nashukuru mamangu. Nashukuru sana. Tayari nishamfikishia hii pesa, kwa hiyo nashukuru.
Aya, pole sana usiku saa hizi, pole. Sisi ni mchana, mchana saa hizi ni saa 9 mchana.
Saa 4. Kweli kwenu mchana. Ah, si saa 4 usiku saa hizi hapa. Tunaenda kuitafuta siku nyinginewe.
Okay, pole sana. Inabidi abadilike, aache kiburi, na anapoulizwa swali ajibu, asigeuze geuze macho.
Nashukuru mama.
Mi ile tabia mtu anamuuliza swali ana nani nani analinga, unalinga nini wewe? Duniani hamna kulinga, hii dunia hamna kulinga.
Ndio hivyo.
Unapoulizwa swali jibu pale pale, acha kujigeuza geuza, unajigeuza geuza, unajibu kama sijui wewe nani.
Ni kweli.
Hapana, watu wengi tunakuochi dunia nzima, zaidi wanamwangalia dunia nzima, utakosa bahati.
Ni kweli.
Hata mwanaume wa maana kukuoa hatotokea.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Naomba ukamchukue na yule mtoto ukakae naye, alafu mi nitajua nitazungumza na Zaili namna kukusaidia. Asante Zaili.
Umesikia?
Sawa, ndio.
Mshukuru sasa, sema asante kwa hiyo hela.
Haya, Zaili, ubarikiwe Zaili, ubarikiwe sana. Sina cha zaidi jamani.
Haya, asante sana.
Okay, bye.
Bye. Haya, umesikia maagizo hayo?
Ndio.
Amekwambiaje?
Nikapange chumba nimchukue na mtoto wangu.
Baada ya hapo?
Nibadilike.
Baada ya hapo?
Nikibadilika atanisaidia vingi sana. Nikishabadilika atanisaidia vitu vingi sana.
Sasa kesho nisikukute hapa. Utoke ukatafute hicho chumba asubuhi. Mimi unipigie simu uniambie tu nimeshapata chumba, njoo ukione, kwa sababu hii hela iendi hivi afu ishie juu kwa juu. Nataka nije nikione hicho chumba. Umenisikia?
Sawa.
Na yeye muhusika nitamuonyesha kupitia hapa pa Maximum TV.
Ah, sawa.
Ila kwa epi?
Nisikanyage.
Haya. Mimi naishia hapa jamani. Mimi nishamaliza taarifa yote anayo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.